How much should a broker be paid? So majina ni Njogu Surveyor. Hii ni Land Surveying Civic Education Class, elimu ya kiraia. Sasa mfuasi anauliza broker anafaa kulipwa pesa ngapi? Sasa kama kuna watu tunaheshimu, wenye wanafanyanga kazi safi na wenye wanafanya kazi na mikono yao na wenye wanakulanga jasho yao ni broker. Ujue broker in a land transaction ni a very important party kwa ile land transaction yenyu, kwa sababu ujue landowner, kama unauza shamba na wenye wameuza shamba wanajua hakuna vyenye unaweza patana na mnunuzi wa shamba. Tumepatana? So what happens, broker anasaidia that we mwenye kununua shamba hakuna vyenye utapata ati utaenda stage upatane na mtu akwambie, "Hey, nauza shamba yangu 3 million." Hautapatana na mtu hivyo. So one thing la brokers husaidia ni kuconceal ile confidentiality ya the landowner. Unakuta landowner ni land registrar ama ni magistrate kotini ama ni mkubwa pale, member of parliament. So member of parliament hawezi kuja kuannounce ama aeke kwa status yake ama aeke kwa social media account zake zenye zinamanagiwa na social media manager, aeke that nauza shamba yangu 8 million. Hawezi kubali mambo kama hiyo. That's why anataka hii party broker come along so that mkubaliane chenye mtakubaliana. Sasa the landowner ata approve ama hatapata. So kama kuna watu tunaheshimu wenye wanafanyanga mboka yao safi na wanaifanya rada ikiwa safi na wenye tu wanafanyanga kazi safi, kwa sababu in that kuna broker wengine wanaharibia wale broker legit kazi yao. Unakuta broker anakuitisha kitu, anakuambia shamba ya 1.1 million, anakuzia 3.1. Anataka kwa ile shamba ya 1 million amake faida ya milioni 2. So hawa broker ethics and morals zinapiga kidogo, but wenye wanafanyanga kazi safi tunawashukuru, tunawapenda our fathers na mnafanya kazi safi.